Kukifanya na kukitenda nacho kitatokea. Tuombe kwa huruma yako na kwa nguvu zako na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, yale ambayo umeyapanga yatokee na kufanyika, ili jina lako litukuzwe, neema yako na utukufu wako vifanye kazi, na kila ambacho umekusudia, e Bwana, kiweze kutendeka na kutokea, na hatimaye sote tupate uzima wa milele. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amina. Hebu inua mkono wako juu kwa furaha, inua mkono wako juu kwa furaha, inua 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 juu kwa furaha.
Hallelujah.
Yes, thank you Jesus, thank you Jesus. Jina lako litukuzwe Bwana, sasa na hata milele, utukuzwe milele Bwana. Asante Bwana. Sema, e Mungu Baba, wewe ni baba yangu.
Ee Mungu Baba, wewe ni baba yangu.
E Mungu Baba, wewe ni baba yangu.
Ee Mungu Baba, wewe ni baba yangu.
E Mungu Baba, wewe ni baba yangu.
Ee Mungu Baba, wewe ni baba yangu.
Asante kwa neema yako na kwa nguvu yako ya pekee.
Asante kwa neema yako na kwa nguvu yako ya pekee.
Asante kwa mema mengi uliyokusudia hivi leo, nao utayafanya na kuyatenda.
Asante kwa neema yako hivi leo nayo na kuyatenda.
Nimeinua mikono yangu kwako, ishara ya kwamba niko tayari, niko tayari kile ulichokusudia siku hii ya leo kwa ajili yangu kiweze kufanyika, kiweze kutendeka, kiweze kutokea.
Nimeinua mikono yako kwa ishara kwamba niko tayari, niko tayari kila kukusudia siku hii ya leo kwa ajili yangu kiweze kufanyika, kiweze kupendeka, kiweze kutokea.
Kinachofanyika hapa kifanyike na kule nyumbani kwangu, kifanyike na kule ofisini, kifanyike na kule kazini.
Kinachofanyika hapa kifanyika na huko nyumbani kwako, kifanyike huko ofisini, kifanyike na huko kazini.
Wewe uendelee kutukuzwa na wanao tutakatifuzwe na kuupata wokovu kwa Kristo Bwana wetu.
Wewe endelea kutukuza na wanao kwa Kristo Bwana.
Sema amina.
Amen.
Mshangilie Mungu Mwenyezi aliye mwema sana. Mshangilie tena, ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu mtakatifu. Ongeza makofi. Chukua nafasi yako mbele zake Mungu aliye mwema, anayetupenda na kututhamini kwa upendo ule wa milele. Sema amina. Saidia kumkaribisha mwenzako, mwambie karibu sana Ijumaa ya leo. Mwangalie kwa furaha, mwambie karibu sana Ijumaa ya leo. Mwambie kazi imeanza. Kazi imeanza. Leo tuna kazi na kitaeleweka kwa jina la Yesu. Leo ni Ijumaa. Kilichotokea Ijumaa Kuu leo kitafanyika hapa. Kilichotokea pale msalabani leo kitatokea hapa. Kilichotokea pale msalabani kifanyike na kwa maisha yako, kifanyike na kwa kizazi chako. Kilichotokea Ijumaa Kuu kitendeke ndani ya mioyo yetu, kitendeke ndani ya nafsi zetu, na Mungu wa Israeli aweze kutukuzwa na familia zipone, na madhabahu ya Mungu wa Israeli iweze kujengwa tena. Wangapi wanasema ijengwe madhabahu ya Mungu, ijengwe madhabahu ya Mungu? Hem, sema itajengwa. Hem, sema itaimarika. Hem, sema itajengwa. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Wakati madhabahu ya Mungu inajengwa, madhabahu nyingine zitapotea, madhabahu nyingine zitakimbia, madhabahu nyingine zitafuta pa kutokea. Maana Mungu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Na wakati madhabahu nyingine zinabomoka, na watesi walionyanyuka watapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Na watesi ambao adui ametumia kuyavuruga maisha yako watafute pa kutokea. Watafute pa kutokea. Leo wataelewa nini maana ya nguvu ya misa. Leo wataelewa madhabahu ya Mungu inavyofanya kazi. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina kwa ujasiri. Tunaangalia kwa dakika chache jambo hili, nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu katika kuangamiza watesi na kujenga madhabahu mpya. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo katika kuangamiza watesi na kujenga madhabahu mpya, mpya, mpya. Uweza wa damu ya Yesu Kristo, nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu Kristo katika kuangamiza watesi wote anaowatumia adui na kujenga madhabahu ya Mungu wa Israeli, na itajengeka leo. Tunaomba Mungu kwa nguvu ya damu yake takatifu, kwa nguvu ya damu yake takatifu na kwa nguvu ya misa takatifu itakayofanyika leo, chochote adui alichokiimarisha kwenye maisha yetu kitafute pa kutokea. Emsema viende. Emsema viende. Emsema viende. Na hii madhabahu ya Mungu ikijengwa, na kuambia hata vilivyoharibika vitaimarika tena, hata vilivyobomoka vitajengwa tena, hata vilivyoonekana vifai vitajengwa tena. Jana tumebomoa, leo tunajenga. Sema amina. Ndio maana Yeremia anasema hivi, Yeremia 31 ile aya 4, ile aya 4, kwa dakika chache mambo yakae sawa sawa. Yeremia anasemaje, mtumishi wa Mungu? Sura yake 31 aya ile ya 4 na ya 5. Maandiko matakatifu yanasemaje? Ndiyo.
31:4 na 5 Yeremia.
Tangaza.
Natangaza.
Ndiyo.
Mara ya pili nitakujenga.
Mara ya pili. Mara ya pili nitakujenga.
Amen.
Mara ya pili nitakujenga. Mara ya pili nitakujenga. Mara ya pili nitakujengwa.
Amina.
Agano la kwanza lilikubomoa, madhabahu ya kwanza ilikubomoa. Leo utajengwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo utajengwa, familia yako itajengwa, kizazi chako kitajengwa, nyumba yako itajengwa, watoto watajengwa, afya zinajengwa.
Amen.
Leo unaimarishwa tena, leo unafanywa kiumbe kingine. Sema amina.
Amen.
Mara ya pili nitakujenga. Ehe.
Nawe utajengwa, ee Bikira wa Israeli.
Nawe utajengwa. Ewe mwana wa Dodoma, ewe mwana wa kisasa, mara ya pili utajengwa na utajengekwa. Usitishwe na la kwanza, usitishwe na uharibifu wa kwanza, usitishwe na mazingira ya kwanza, kuna mara ya pili.
Amen. Yes.
Usitishwe na hofu ya kwanza, usitishwe na ile hali ya kwanza, kuna mara ya ngapi?
Ya pili.
Mshike mwenzako mkono, mwambie kuna mara ya pili.
Kuna mara ya pili.
Hebu mtikise, mwambie usiniogopeshe wewe. Mwambie kuna mara ya pili.
Usiniogope wewe. Kuna mara ya pili.
Mwambie usinisumbue wewe. Kuna mara ya pili.
Usinisumbue. Kuna mara ya pili.
Mwambie kuna agano la pili. Mwambie kuna madhabahu ya pili, nayo itajengwa, nayo itafanya. Mungu aimarishe tena hiyo familia ijengwe leo, hiyo afya ijengwe leo, hicho kizazi kijengwe leo, mahusiano yaliyokufa yajengwe leo, utendaji wako ujengwe leo, vile vilivyoharibika vijengwe leo. Wakati madhabahu ya Mungu inajengwa, na wewe ujengwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hem, sema najengwa tena. Hebu na mkono juu, sema najengwa tena, sema najengwa tena, sema najengwa tena. Tujengwe tusijengwe?
Tujengwe.
Tujengwe tusijengwe?
Tujengwe.
Wale wateso waliotumika kubomoa maisha yako watafute pa kutokea. Wale wateso waliotumika na adui wakavuruga kila kitu, wakavuruga hatima yako, wakavuruga kesho yako. Oh, tunatamani kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, waliokukataa wakutafute wenyewe, waliokudharau wakusalimia kwa heshima, waliosema umekwisha washangae umenyanyuka tena, waliosema hutafanya washangae umefanya, waliosema hutajenga washangae umejenga, waliosema hutaolewa washuhudie harusi yako, waliosema utaoa Mungu awape neema, waliosema utazaa washangae umefanya, waliosema hutafanya biashara washangae umefanya biashara.
Yeah. Yes.
Unapojengwa mara ya pili, madhabahu ya Mungu inapojengwa, uwe na uhakika na wewe unajengwa.
Amen.
Madhabahu ya Mungu ikijengwa, na wewe utajengwa.
Amen.
Mtikize leo, mwambie kaa chonjo, mwambie leo unajengwa, mwambie leo unajengwa, maana madhabahu ya Bwana inajengwa kwa uweza wa damu, kwa uweza wa damu.
Kacho. Leo najengwa. Leo najengwa. Madhabahu ya Bwana inajengwa kwa uwezo wa damu.
Wangapi wanatamani damu ya Yesu Kristo ifanye kitu sawa sawa?
Yes.
Damu ya Yesu Kristo ifanye kitu sawa sawa. Hem, sema itatenda. Hem, sema itafanya.
Itatenda. Itafanya.
Amina, amina.
Amina.
Elewa jambo hili, sema ehe. La kwanza, madhabahu ya Mungu ikijengwa upya, unapokea ushindi uliotukuka. Naandika hilo la kwanza kabisa. Madhabahu ya Mungu ikijengwa upya, unapokea ushindi uliotukuka. Kuna mambo ya kuzingatia hapa katika kujenga madhabahu. Kuna mambo ya kuzingatia. La kwanza, madhabahu ya Mungu ikijengwa upya, unapokea ushindi uliotukuka. Madhabahu ya Mungu ikijengwa upya, unapokea ushindi uliotukuka. Na leo watu watashinda, na utashinda kwa jina la Yesu, na utashinda kwa jina la Yesu. Wewe na kizazi chako, wewe na nyumba yako, wewe na hatima yako. Hem, sema tutashinda. Sema tena tutashinda. Ufunuo 12:11 anasema hivi. Ufunuo 12:11 anasema hivi. Ufunuo 12:11, maandiko matakatifu yanasema leo ni siku ya kuchomoka na kupata ushindi uliotukuka, kwa kuwa madhabahu ya Mungu inajengwa upya. Madhabahu ya Mungu inajengwa tena. Vile vilivyoharibiwa vinajengwa tena. 12:11, tangaza.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Rudia tena.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Hey. Sema tena kaka.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Akina nani hao? Akina nani hao? Dodoma sijasikia. Akina nani hao? Mpare mmoja amesema sisi sisi. Nani hao? Hem, sema sisi sisi. Sema tena sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Wakafanyaje eti?
Tangaza tena, mtumishi wa Mungu, tangaza, tangaza.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Wale watu waliokuja kwenye kongamano, wale watu waliokaa pale viwanjani, wale watu waliosikiliza kwenye redio, wale watu waliofuatilia kwenye TV, wale watu waliofuatilia popote waliposikia, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Yes. Yes.
Haijalishi walifanya tambiko gani, haijalishi walifanya agano gani, haijalishi walifanya nini, leo unachukua ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Leo unachukua ushindi.
Yes.
Hem, sema nachukua ushindi tena wa pekee, tena wa ajabu.
Nachukua ushindi.
Wangapi wanasema tuchukue ushindi kwa jina la Yesu Kristo? Hebu na mkono wako juu, punga juu kwa furaha, punga juu kwa furaha. Sema kushinda ni lazima.
Kushinda ni lazima.
Mshike mkono, mwambie ninaongea na wewe dada. Mwambie kushinda ni lazima kaka. Mwambie kushinda ni lazima. Mwambie kushinda ni lazima. Hem, sema kushinda ni lazima. Hem, sema kushinda ni lazima. Na watu wa Dodoma naambia pokeeni ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kashinde kiafya, nenda kashinde kiuchumi, nenda kashinde kiutendaji, nenda kashinde kimamlaka. Leo pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipodharauliwa, popote ulipovunjiwa heshima, Mungu akuinue tena. Waliokuona umeshindwa washangae umenyanyuka mbele yao. Na nakwambia utanyanyuka. Mwambie mwenzako usimdharau kwa sababu hujui umekaa na nani. Mwambie baada ya dakika chache, baada ya misa hii utanitafuta kwa tochi na hutaniona. Mwambie napokea ushindi. Mwambie kaa na mimi vizuri saa hii, tena ujipendekeze mapema, maana baada ya misa hii mimi na familia yangu ni washindi, ni washindi, ni washindi, ni washindi, ni washindi. Popote mlipo mpokee ushindi. Popote ulipo Mungu akupe ushindi. Kile ulichoshindwa Mungu akupe ushindi. Kile ulichoona hakiwezekani, kwa kujengwa upya madhabahu ya Mungu upokee ushindi tena.
Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na kwa nini kaka?
Na kwa neno la ushuhuda wao.
Hey! Na kwa nini eti?
Na kwa neno la ushuhuda wao.
Hey! Na kwa nini eti jamani?
Na kwa neno.
Na kwa neno. Hem sema na kwa neno. Hem sema na kwa neno.
Na kwa neno. Na kwa neno.
Hem sema na kwa neno.
Na kwa neno.
Natamani maneno yote ya kushinda uliyoyatamka leo tuyafute yote. Utamke maneno ya ushindi, utamke maneno mengine. Wakamshinda kwa damu na kwa neno. Wakamshinda kwa damu na kwa neno. Na tutalitumia neno kufanya siwezekana. Hem sema kufanya siwezekana.
Kufanya leo
Mwambie mwenzako leo shuhudia. Mwambie leo sema, leo tangaza, leo sema. Hem sema itajengwa tena kwa nguvu ya ajabu, tena kwa uweza wa ajabu, katika jina la Yesu.
itajengwa tena kwa
Jambo la pili, sema ehe, madhabahu ya Mungu ikijengwa upya, madhabahu ya Mungu ikijengwa upya, maangamizo yaliyokusudiwa kwa ajili yako hayatatokea. Madhabahu ya Mungu ikijengwa upya, maangamizo yaliyokusudiwa kwa ajili yako hayatatokea, hayatatokea, hayatafanyika, hayatathibitika, hayatakuwa. Sema hayatakuwa. Tunamwomba Mungu maangamizo aina yoyote yaliyopangwa kwa ajili yako, yaliyokusudiwa kwa ajili yako, leo yafutwe hapa hapa. Leo yafutwe hapa hapa katika viwanja hivi, yafutwe.
Amen.
Maangamizo ya aina yoyote yasitokee. Maangamizo yaliyopangwa kwa ajili ya watoto wako yasitimie. Maangamizo yaliyopangwa kwa ajili ya hiyo biashara yasitimie. Maangamizo yaliyokusudiwa kwa ajili ya hiyo biashara yasitokee. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, nakataa maangamizo ya aina yoyote, ya aina yoyote, ya aina yoyote yaliyopangwa, yaliyokusudiwa kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu na kwa madhabahu ya Mungu, hayo maangamizo hayatatokea, hayatakuwa, maana leo tunamlilia Bwana.
Kwa jina la Yesu. Ya aina yoyote, ya aina yoyote yaliyopangwa kwa nguvu ya damu hayo hayatatokea, hayatakuwa.
Ndio maana Zaburi ya 107 19 na 20, Zaburi ya 107 19 na 20. Popote ulipo Mungu akuweke huru. Popote ulipo Mungu atuponye. Popote ulipoanza kung'ang'ania, popote ulipoanza kutengeneza mazingira kwamba madhabahu ya Mungu lazima ujengwe, na ikijengwa maangamizo hayatatimia, maangamizo hayatakuwa, maangamizo hayatatokea, maana sote tunaleta mioyo yetu kwa Bwana. 107 19 20, tangaza.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Sema tena, mtumishi wa Mungu.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Wale watu wa pale uwanjani wakamlilia Bwana. Hem, sema wakamlilia Bwana.
Wakamlilia Bwana.
Wakafanyaje? Wangapi wako tayari leo tumlilie Mungu wetu?
Wakamlilia Bwana.
Wangapi wako tayari? Hebu inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, sijaja kupoteza muda.
Bwana Yesu.
Sijaja kwa bahati mbaya. Sijakusikiliza bure.
Leo hii usikie kilio changu, usikie kilio changu, na yale uliyopanga yaweze kutokea.
Niweze kutoka.
Amina. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, zile zilizosababishwa na madhabahu ya kwanza, zile zilizoletwa na madhabahu zile mbaya, zile mbovu. Wale watu wakamlilia Bwana, wakamlilia. Ikawaje walipomlilia?
Akawaponya na shida zao.
Hakuwaponya mpaka walipomlilia. Mwenye masikio alisubiri wafanye kitu, alisubiri wasikie, alisubiri wapige hatua, alisubiri watoke nyumbani waende mkutanoni, alisubiri wasikilize, alisubiri aache kila kitu akae asikilize. Walipomlilia akawaponya. Inua mkono wako kusema, Bwana Yesu, leo tuponye, leo tuponye, leo tuponye, kwa ibada ya leo, kwa misa ya leo, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye, tuponye Mungu wetu, tuponye Mungu wa Israeli, usiruhusu tuangamie.
Bwana Yesu, leo tuponye, leo liponye, leo tuponye, kwa ibada ya leo, kwa misa ya leo, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye, tuponye Mungu wetu, tuponye Mungu wa Israeli, usiruhusu tuangamie.
Amina. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ndio.
Hulituma neno lake.
Alitumia njia gani kuwaponya? Alituma neno. Alitumia njia gani kuwaweka huru? Alituma neno. Na hili neno limetumwa kwako, sio kwa bahati mbaya.
Amen. Amen.
Hili neno linatoka na mtu. Hili neno leo linafanya kitu.
Amen.
Hili neno Mungu alilotuma, hili neno ambalo limekaa hapa siku 14 linaleta matokeo chanya.
Amen. Amen.
Mungu afanye kitu leo.
Amen.
Hulituma neno, hulituma neno, hulituma neno. Kufanyaje kaka? Ndio.
Huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Hulituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Madhabahu ya Mungu ikijengwa, neno linaingia kazini. Neno likiingia kazini, hautaangamia. Sema maangamizo yote yaliyopangwa leo yafe, leo yafe, leo yafe.
Maangamizo
Sema kujasi, leo yafe kwa damu ya Yesu, kwa madhabahu ya Mungu inayojengwa hapa. Sema maangamizo yote yaliyokusudiwa kwa ajili yangu, nyumba yangu, ndoa yangu, kazi yangu, maangamizo yoyote, haijalishi yako wapi, haijalishi yamepangwa saa ngapi, hayatatimia, hayatatimia katika jina la Yesu.
hayatatimia katika jina la
Wangapi wanaamini hiyo? Na iwe kwako hivyo, na iwe kwako hivyo, paka kwenye redio, na iwe kwako hivyo, kila kona, na iwe kwako hivyo, popote unaposikiliza, na iwe kwako hivyo. Sema sitaangamia.
Sitaangamia,
Sema kujasiri, sitaangamia.
sitaangamia.
Sema kwa nguvu, sitaangamia. Gonga gonga kifua, sema e moyo wangu, e nafsi yangu, nilishakupeleka kwa Bwana, sitaangamia.
Ee moyo wangu, ee nafsi yangu, nilishakupeleka kwa Bwana. Sitaangamia,
Tamka, sitaangamia, iwe kiuchumi, iwe kiafya, iwe kiroho, sitaangamia.
iwe kiafya, iwe kiroho. Amen.
Nakataa kuangamia, iwe kwa ajali, iwe kwa mikosi, iwe kwa balaa, sitaangamia.
Iwe kwa mikosi, iwe kwa balaa, sitaangamia.
Piga makofi kama unaamini hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na hatutaangamia, na hatutaangamia, na hatutaangamia, maana madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kufanya vitu ambavyo kibinadamu na kiakili haiwezekani.
Amen. Amen. Amen.
Hulituma neno lake kuwaponya, hulituma neno lake kuwaponya. Umekuja leo makusudi kali, na Mungu amekusudia kukuponya. Na kuna mtu Mungu amemleta kwa ajili ya hili neno. Sema amina, sema amina. Neno haliji bure. Neno likija kuna mtu anatoka. Neno likija kuna mtu anaokolewa. Neno likija kuna mtu anaponywa.
Amen.
Neno likija kuna mtu anajibiwa maombi yake. Inawezekana aliomba miaka na miaka, njia ya Mungu aliyoamua akaandaa kongamano kwa ajili yake. Inawezekana kongamano hili kwa ajili yako. Sikiliza, Mungu anaweza akatumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja. Mungu anaweza akatumia mabilioni ya fedha kwa ajili ya mtu huyu, na huyo mtu ni wewe.
Mmoja. Amen.
Na huyo mtu ni wewe, na huyo mtu ni wewe, na huyo mtu ni wewe. Hili neno lilete mapinduzi, hili neno lilete majibu, hili neno lilete matokeo chanya, na itatokea kwa jina la Yesu. Inawezekana wengine wote wanakusindikiza. Mwangalie mwenzako, mwambie hivi ni wewe au umenisindikiza? Muulize hata kama hataki, mwambie naongea na wewe. Mwambie umenisindikiza au wewe ndio mwenyewe. Wasindikizaji semeni amina. Sema nakataa kuwa msindikizaji.
Leo niko kikazi hapa. Sema nakataa kuwa msindikizaji. Sema sijaja kusindikiza. Leo nimekuja kufanya. Leo nimekuja kutenda. Leo nimekuja kutekeleza. Na madhabahu ya Mungu itafanya kazi. Na altare ya Mungu itafanya kazi. Sitakuwa nilivyokuwa katika jina la Yesu. Sema niko kikazi, mimi na familia yangu.
Niko kikazi. Mimi na familia.
Na Mungu akutumie wewe kuponya familia nzima. Mungu akutumie kuwaponya mpaka wazazi wako. Mungu akutumie kuponya mpaka ndugu zako. Mungu akutumie kuponya mpaka kizazi chako. Mungu akutumie wewe kumponya mumeo. Mungu akutumie wewe kumponya mkeo. Mungu akutumie wewe kuponya ndugu zako. Kwa sala yako leo na kwa nguvu yako leo, Mungu aponye familia nzima.
Amen.
Leo ukawe Gideon kwa jina la Yesu. Leo ukawe Gideon kwa jina la Yesu. Mungu alimwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huo huo ukawaokoe ndugu zako. Enenda kwa uwezo wako huo huo. Gideon akasema hapana, mimi ni masikini. Ile Waamuzi sura ya 6. Mimi siwezi, mimi ni maskini, hali yangu ni mbaya, sina uwezo, sina chochote. Malaika akamwambia nenda kwa uwezo wako huo huo ukawakomboa ndugu zako. Nenda kamjengee Bwana madhabahu ya Mungu aliye hai. Na leo tunaijenga kwa jina la Yesu Kristo. Hem, sema leo inajengwa. Hem, sema leo inajengwa na itafanya kazi na itatokea. Mwambie jirani yako nenda. Mwambie fanya kitu leo. Mwambie usiwe msindikizaji. Mtikise tena Bwana. Mwambie usiwe msindikizaji. Mwambie usiwe msindikizaji. Mwambie fanya kitu wewe. Mwambie usije ujumla jumla. Njoo kwa kumaanisha. Mwenye masikio waliomaanisha wapunge mikono yao juu. Oh, Mungu asikie, Mungu asikie, Mungu asikie. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Na wewe ukasimame, maana niko tayari kuijenga madhabahu yako. Akamwambia Gideoni, nenda kachukue ng'ombe. Hebu sema ng'ombe. Sema ng'ombe. Nenda, nenda nayo, nenda nayo, nenda kaijenge madhabahu ya Bwana. Tumekuja na ng'ombe, hatujaja nazo. Ng'ombe ndio zile sadaka zetu, ndio zile bahasha zetu. Mwambie mwenzako nimebeba ng'ombe. Mtikise, mwambie nimebeba ng'ombe. Mwambie ninaye ng'ombe hapa. Mwambie ninaye ng'ombe hapa. Hem, sema ninaye ng'ombe hapa. Mwambie nimejipanga. Mwambie sijaja mikono mitupu. Nimejipanga. Jana nimebomoa, leo nafanyaje? Najenga. Na ng'ombe ninaye. Unaye huna? Unaye huna? Unaye kabisa. Na utakachokifanya leo kifanyike na kwako. Kama ambavyo utatoa, Mungu angamize umaskini kwenu, Mungu angamize mateso kwenu, Mungu angamize ulevi kwenu, Mungu angamize yale yote adui anayotumia. Mwenye masikio na ijengwe isijengwe. Kweli? Uko serious? Kabisa kabisa. Unamaanisha kabisa. Jambo la tatu. Jambo la tatu, nini kinachotokea tunapoendelea kujenga madhabahu ya Mungu? Madhabahu ya Mungu ikijengwa kwako, mateso yanakomeshwa. Mateso yanakomeshwa. Yanakomeshwa na yatakomeshwa. Hebu sema yatakomeshwa. Maana wengine wameteswa mpaka wameona mateso ni sehemu ya maisha yao. Yaani mpaka ameshaona ni kawaida, kashaona ni sehemu ya maisha yake, yakomeshwe kwa jina la Yesu. Hebu sema mateso yakomeshwe. Yakomeshwe yabaki. Sijasikia. Yakomeshwe yabaki. Leo usihudhurie misa hii kawaida. Ingia kikazi. Mateso yote yaliyotumika kukumaliza Mungu ayaondoe. Hebu sema Mungu ayaondoe. Hebu sema Mungu ayaondoe. Mwingine anasema hapana, mateso ni mapenzi ya Mungu. Sio yote. Sio yote. Mengi yanaletwa na adui. Yesu aliteseka ili tufurahi. Yesu aliteseka ili tuwe na amani. Yesu aliteseka ili tushangilie. Sema amina. Ndio maana Nahumu 1:9 akasema, Nahumu 1:9, Nahumu 1:9, Nahumu 1:9 akasema, Nahumu 1:9, Nahumu 1:9 akasema, Nahumu 1:9 akasema, Nahumu 1:9, Nahumu 1:9, Nahumu 1:9. Wakati anaitafuta Nahumu 1:9, kuna mtu nafsi yake imekaa hapo nasema hapana, sasa nitaingiaje kwenye misa na maumivu namna hii? Unasikia mwingine anasema kwamba hapana, nitaingiaje kwenye misa na kuna mzigo unanilemea. Kuna mtu anasikia mzigo wa dhambi unamlemea. Kama ni wewe unasikia huo mzigo, ingia hapo sakristi, padri yupo. Sema amina.
Ingia hapo sakristi, padi yupo, utue mzigo, kazi iendelee. Sema amina. Sema amina. Ingia hapo sakristi, padi yupo, kazi ifanyaje? Iendelee. Nahumu 1:9 anasemaje? Nahumu 1:9 anasemaje? Naam. Nahumu 1:9 ndio. Nahumu 1:9. Usipoiona nenda kwenye yaliyomo, utaikuta pale kwa chini. Sema amina. Ni kitabu kimoja kidogo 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 kidogo, usipokufuatilia kwa makini kinaweza kikakupotea pia. Nahumu 1:9, maandiko matakatifu yanasemaje? Naam.
Nasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Ndio. Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa,
Yeye atakomesha kabisa
na mateso hayatainuka mara ya pili.
na mateso hayatainuka mara ya pili. Soma tena mtumishi wa Mungu, tangaza tena, tangaza tena. Kuna mtu hii message ni ya kwake. Tangaza tena kaka, tangaza tena. Anasemaje?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Mama yako ameteseka vya kutosha, baba yako ameteseka vya kutosha, yule kaka yako wa kwanza ameteseka vya kutosha, yule dada yako ameteseka vya kutosha, ile familia imeteseka vya kutosha, hilo liugonjwa limewatesa vya kutosha. Mungu amuru leo linyamaze. Wangapi wanasema yanyamaze, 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 yanyamaze? Hem, sema yanyamaze. Hem, sema yakome, yanyamaze, yakome kwa jina la nani? Hebu na mkono sema, ewe mateso, Mungu yuko kazini leo. Umetutesa sana, umetuumiza sana, achia njia, achia njia kwa jina la Yesu. Yatosha kuteseka, yatosha kudharauliwa, yatosha kuumia, yatosha kukataliwa. Mungu abadilishe hayo mateso yakawe baraka. Mungu abadilishe hayo mateso yakawe furaha, na kwa kupitia mateso hata kama ni ya kwake yalete baraka na asilete maangamizo katika jina la nani? Kwa kutumia haya mateso kama ni ya kwake yalete matokeo chanya, yasilete matokeo hasi, yafanye yakawe baraka. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha. Mwambie mwenzako yatakoma. Mkazie macho, mwambie yatakoma dada. Ukiona kuangalia machoni juu ameshanyukwa mpaka amenyooka. Mkazie macho, mwambie yatakoma. Mkazie macho, mwambie yataenda, yataisha. Mwambie hata lile litaisha, maana leo tunajenga madhabahu ya Bwana. Hem, sema litaenda. Maana mwingine ameshazoea mpaka yamekuwa ya kwake. Mnasema ni mateso yetu, ni ugonjwa wetu, ni ule ugonjwa wangu, familia nzima tunateseka nao, ni wa kwetu, ni wa kwenu. Acha bangi, huo ugonjwa ni wa kwenu, hiyo kansa ni ya kwenu, hiyo presha ni ya kwenu. Sema naikataa. Ina mkono juu, ina mkono juu, ina mkono juu mpaka kule mwisho. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa hiyo presha, hiyo sukari, hiyo kansa, hayo maangamizo ninayakataa, hayataniangamiza, hayataweza, kwa kuwa Yesu alimwaga damu, alimwaga damu ili mimi niwe huru na uwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo hiyo kansa, hayo maangamizo nayakataa, hayataniangamiza, hayataweza, kwa kuwa Yesu mwaga damu ili mimi
Wangapi wanasema lazima tuwe huru, lazima tuwe huru, lazima tuwe huru? Sema tena, lazima tuwe huru. Sema tena, lazima tuwe huru. Sema lazima tuwe huru. Sema lazima tuwe huru. Sema lazima tuwe huru. Lazima tuwe huru. Mwenye masikio, mwenye masikio, mwenye masikio, mwenye masikio. Jambo la ngapi? La ngapi? Ili utende makuu yaliyokusudiwa kwenye damu ya Yesu, lazima watesi wakanyagwe. Ili utende makuu yaliyokusudiwa ndani ya damu ya Yesu, lazima watesi wakanyagwe. Lazima wakanyagwe. Ili utende makuu yaliyokusudiwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, ndani ya madhabahu mpya ya Mungu wa Israeli, lazima watesi wafanyaje? Na leo tunawakanyaga Yesu na Maria na Yosefu. Emzo tutawakanyaga. Au tuwaache? Tuwaache tuwanyuke. Tuwaache tuwanyuke. Haiwezekani umetoka ofisini uko hapa alafu uache. Mungu na Maria tuwaache. Hem, sema tuache. Sema tuache. Sema leo wanakanyagwa. Hem, sema wakanyagwe. Sema wakanyagwe. Wakanyagwe. Hawatesi jamani watumia. Hawatesi hadi wale watumia.
Kukumaliza, Mungu amalize leo kwa uwezo wa damu yake na kwa uwezo wa nguvu zake. Hebu sema wafe, waachie njia, nipishe nipite. Sema nyewe watesi, achia njia, nataka nipite. Amina, amina. Ni Zaburi ya 108:13. Ni Zaburi ya 108:13. Zaburi ya 108:13. Ili makuu yaliyokusudiwa ndani ya damu ya mwana kondoo, ili makuu yaliyokusudiwa ndani ya madhabahu ya Mungu, lazima watesi wapewe cha kwao. Mungu amekuteua wewe, ukasimame wewe, familia ipone. Mungu amekuteua wewe, pamoja na udhaifu wako, Mungu atakutumia hivyo hivyo, pamoja na hali ulionayo. Na kwa bahati nzuri, Mtakatifu Don Bosco alisema Mungu hajaita kilichokamilika, ameita vidhaifu avikamilishe. Hakuna kilichoitwa kilichokamilika, no. Anaita vidhaifu, hicho hicho hivyo hivyo kilivyo, anakichukua kama kilivyo, alafu yeye anakikamilisha. Usiogope hali yako, atafanya makuu kupitia wewe pamoja na hali ulionayo. Sema amina tena, sema amina tena. Mwambie mwenzako, hata kama sijakamilika, Mungu atanikamilisha na atanitumia kama chombo chake kidhaifu kabisa, tena cha udongo, kufanya mambo ya ajabu, kufanya mambo makuu. Wangapi wako tayari Mungu awatumie? Mungu awatumie na hali yako hiyo hiyo. Nenda katumike kwa jina la Yesu Kristo. Nenda katumike, nenda katumike, nenda katumike. Wamalize watesi wote waliopiga nyumba yenu, wamalize watesi wote waliopiga kizazi chenu, wamalize watesi wote, wakanyage wala usiwaache. Maana amekuchelewesha, maana wamekuchelewesha, hajakuchelewesha. Halo, watesi wapo hawapo? Wapo hawapo? Sasa watesi sio watu, sema amina. Watesi ni yale ambayo shetani anayatumia kukutesa. Mfano, magonjwa, umasikini, ulevi. Yeye unakuta jamaa kakamatwa na ulevi, anateseka, hataki ulevi, lakini kila kitamani kuacha hawezi. Kwa nini? Ni mtesi ameshikilia, ni mtesi anamnyuka. Unajua kuna mwingine analewa, akifika asubuhi anaamka analia, naapa sitakunywa tena, Bikira Maria mamangu nisaidie, sinywi, nimeaibika mno, nimeaibika mno. Na sijui kwa nini mlevi machozi yanakuwaga karibu kweli. Uongo kweli? Analia vya kutosha, akicheka yaliyofanyika jana na maumivu. Uongo kweli? Analia, sema sitarudia, sitarudia. Baada ya wiki mbili, sema ehe, anapiga ya hela yote. Mnamkuta yuko mtaroni anazunguka anasema hivi, wapendwa, katika mazingira ya kawaida mimi nimelewa kweli? Eh? Anaenda paka kwa mama Toto, eti mama Tato, mamsa, mamsa, unavyoniona nimelewa, nimependeza. Anaelewa na kuaga namna hii. Unamwangalia unaumia pa. Na walevi hawaachani, uongo kweli? Yaani atakuletea paka nyumbani, anakuja akwambia, shemegi, nimekuletea mzigo wako. Nilishamwambia asilewe, awe kama mimi. Shemegi, ukiniona nimelewa kama yeye. Na hawaachani, uongo kweli? Na wakisha leo lazima atembee na lazima aimbe, lazima ashangilie. Walionidharau siku moja watanisalimia, watanisalimia, watanisalimia. Hamnielewi? Nasema ombea adui yako ili unapofanikiwa. Na lazima wanyanyue kidole kimoja wapi? Kwa nini ananyanyua kidole kimoja juu? Unajua akishalewa network inakuwa imekata. Kwa lazima anyanyue kidole kama antena. Maana akishusha hicho kidole na mawasiliano amefanyaje? Mnafikiri ni kapenda, kumbe ni mtesi. Ni mtesi anamuumiza. Huyo mtesi alete sio familia, Mungu ammalize. Huyo mtesi anaitwa ulevi. Huyo mtesi anaitwa ulevi. Mtesi mwingine anaitwa madeni. Uongo kweli? Hebu sema madeni. Kuna mtu hata akiimba hapa, mimina neema zako, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina. Shetani anamwambia imba usiimbe, lakini tarehe 5 rejesho. Akikumbuka tarehe 5 rejesho, moyo Hapo hapo. Kwa nini unafikiri ndeni la kawaida, kumbe lilimtesi limekaa pale? Mungu alimaliza katika jina la Yesu wa Nazareth. Liachie nchi ya watu wasonge mbele. Hem, sema liende. Sema liende. Liende lisiende. Hem, sema hao watesi. Watesi ni vile ambavyo kivikumbuka unakosa nini? Raha. Vile ambavyo adui anavitumia kukunyanyasa. Mungu avimalize leo katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Zaburi akasemaje kaka? 108:13 ndio.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye cha ukweli cha uongo.
Cha ukweli.
Hem, soma tena.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu, watu wa Dodoma, watu wa Tanzania, kwa msaada wa Mungu utatenda makuu.
Mm. Mm. Yes.
Kwa msaada wa Mungu utafanya vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kufanya.
Mm. Mm.
Kwa msaada wa Mungu utatekeleza vitu ambavyo hujawahi kutekeleza.
Mm. Mm. Yes.
Kwa msaada wa Mungu utatenda makuu.
Mm.
Na kwa kuja kwako hapa ukatende makuu, ukatende makuu, ukatende ya pekee, ukatekeleze ya pekee, ukafanye vitu vya ajabu, ukafanye vitu ambavyo haviwezekani kibinadamu, na utafanya.
Amen. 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 Mm. Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
Wakwambia utawezaje? Waambie kwa msaada wa Mungu ukajenge nyumba nzuri.
Yes.
Wakwambia mbona kwenu hakuna aliyejenga? Waambie mimi nitafanya. Utawezaje? Kwa msaada wa Mungu. Wakwambia mbona kwenu hakuna aliyesomesha? Waambie mimi nitasomesha. Utawezaje? Kwa msaada wa Mungu. Wakwambia mbona kwenu hakuna hata aliyefanya cha pekee? Waambie mimi nitafanya. Utaanzia wapi? Kwa msaada wa Mungu. Wakwambia mbona haya magonjwa yameua watu wote kwenu? Waambie mimi sitakufa. Utaanzia wapi? Kwa msaada wa Mungu. Mwenye masikio. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa nini tutatenda makuu? Kwa kuwa, kwa maana
Kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
emsema watakanyagwa. Wangapi wanataka kupitia misa nataka tuwakanyage, tuwakanyage, tuwakanyage.
Watakanyagwa. Yes. Mm.
Uko serious?
Mm.
Uko serious?
Mm.
Kabisa kabisa. Wakanyagwe waachwe.
Wakanyagwe.
Wakanyagwe waachwe. Sema nyewe watesi, leo mnakanyagwa.
Wakanyagwe. Nyie watesi. Leo mnakanyagwa.
Leo mnakanyagwa.
Leo mnakanyagwa.
Mmetutesa vya kutosha.
Mmetutesa vya kutosha.
Mmetuumiza vya kutosha. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, leo mtakanyagwa na mtaachia njia.
Yes. Mm.
Mwenye masikio, wafe wasife, wakanyagwe wakanyagwe waachwe. Jamani, mwambie mwenzako usipokanyaga unakanyagwa. Mwangalie machoni, mwambie ninaongea na wewe usinipotezee. Mwambie ni hivi, usipokanyaga utakanyagwa. Hebu mkazie macho, unavyocheki hiyo sura imekanyagwa, inakanyaga. Hiyo sura ilivyokaa imekanyagwa, inakanyaga. Imekanyagwa, inakanyaga. Hata kama imekanyagwa leo inageuzwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe uwezo wa kukanyaga. Mungu akupe uwezo wa kukanyaga. Utawakanyaga. Jiandae. Jana Father amesema orodhesha mambo yote unayoona ni mateso, ni maumivu. Kwa nini uyaorodhesha? Kwa sababu tutayakanyaga mbele ya Kristo Yesu. Tutawakanyaga mbele ya madhabahu ya Mungu. Kazi sio ya kwako, Yesu ataingia kazini. Hem sema kijana wa Nazareti. Hem sema Dr. Emmanuel, Yesu aliyekufa msalabani. Hem sema atafanya. Afanye asifanye? Afanye asifanye? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Afanye asifanye? Wangapi wanasema afanye, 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 afanye? Hem sema atafanya. Jambo la mwisho, nini kinachotokea? Nini kinachotokea wakati madhabahu ya Mungu ikijengwa? Jambo la ngapi hilo jamani? La ngapi? Tumeweka mambo matano sawa sawa na madonda matano aliyopata Yesu. Sawa sawa na madonda matano aliyopata nani? Kristo. Kwa madonda aliyopata Yesu, leo mapinduzi yafanyike. Hem sema jambo la tano. Madhabahu ya Mungu ikijengwa, sema ehe. Sema ehe. Mawazo ya kushindwa yanapotea, unatawaliwa na mawazo chanya. Madhabahu ya Mungu ikijengwa, mawazo ya kushindwa yanapotea, unatawaliwa na mawazo chanya. Yale hasi yanaondoka, yanaisha. Hem sema yaende. Hem sema mawazo hasi, sema mawazo ya kushindwa, mawazo failure yaende, yaachie maisha yetu. Sema mawazo mabaya ya kushindwa yanayonionyesha siwezi yaende kwa jina la nani? Wangapi nasema yaende? Mawazo ya kushindwa, mawazo mabaya yaende yasiende? Niseme nisiseme?
Adui akitaka kukumaliza anakuvuruga kimawazo. Yaani hatumii njia ngumu. Akitaka kukumaliza anakuvuruga ukishavurugwa kimawazo umevurugwa kiutendaji. Ukivurugwa kimawazo umevurugwa kiutendaji. Na adui anachopambana ni kukuvuruga kimawazo. Akishavuruga kimawazo na maisha nayo yamevurugwa. Kwa nini? Atendayo mtu ni matokeo ya mawazo yake. Uongo kweli? Anayofanya mtu ni matokeo ya mawazo yake. Kama atendayo mtu ni matokeo ya mawazo yake, chunga unachowaza, maana ndicho utakachotenda. Chunga unachofikiri, maana ndicho utakachotenda. Ulipowaza kuja kanisani, umekuja ujaja? Kuyo ulivyo wewe, kukaa kwako hapa ni matokeo ya kile unachokiwaza. Sema amina tena. Kama ni hivyo basi sema ehe. Ukitaka kubadilika unavyoishi, badilika unavyowaza. Mchezo umeisha. Yaani ukitaka kubadilika unavyoishi, huna mambo mengi. Wewe badilika unavyowaza. Na ndio maana Mungu akitaka kukusaidia, anakukutanisha na mtu anakupa mawazo. Sema amina. Anakuleta kwenye sehemu unapata mawazo. Ulikuwa na mawazo ya kufa, unapewa mawazo mapya, huwezi kufa. Yale mawazo yakiingia na utendaji unaingia na maisha yanaingia. Ndio maana watu wanaenda chuo, ndio maana watu wanaenda shule. Unaenda chuo kufanyaje? Unaenda shule kufanyaje? Kuongezewa uwezo wa kufikiri. Ukiongezeka kifikra na kimaisha umeongezeka. Ukiongezeka kifikra na kiutendaji umeongezeka. Ukiongezeka kifikra na maisha yanakuwa mepesi. Hapa huko chuoni kwa jina la Yesu. Na Jumapili unapokea degree yako. Sema amina. Sema amina. Sema sitaki mawazo ya kushindwa tena. Sema sitaki mawazo ya kushindwa. Sema sitaki. Sema sitaki. Kwa jina la Yesu. Sema Mungu ananiwazia mema. Kwa nini nijiwazie mabaya? Na kuna mtu saa zote anaona tu hawezi atoboi. Kama Mungu anakuwazia mema, kwa nini unajiwazia mabaya? Yeremia 29:11 ametuambia. Yeremia 29:11, Yeremia ametuambia 29:11. Wewe ambaye popote unasikiliza, ulikuwa unawaza mabaya juu yako, ulikuwa unawaza mabaya juu ya wengine, futa hayo mawazo, futa hayo mawazo, pokea mawazo chanya, weka mawazo chanya, na kwa kadri utakavyowaza mawazo chanya na Mungu atajitukuza. 29:11 Yeremia akasema,
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Mungu anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Kwa lugha nyingine, ninajua mipango niliyowapangia ninyi. Maana mawazo ndio mipango yenyewe. Mwenye masikio, najua mawazo ninayowazia ninyi. Ehe.
asema Bwana.
Asema Bwana, wala sio kabambe. Asema nani?
Bwana, ni mawazo ya amani,
Ehe. Ni mawazo ya amani. Kwa lugha nyingine ni ya mafanikio. Ukiona mtu ana amani kafanikiwa. Mungu akikupa amani amekupa vyote. Maana utajiri wa kwanza wa watu wa Mungu ni amani. Utajiri wa kwanza wa watoto wa Mungu ni amani. Ukiwa na amani una vyote. Ndio maana hata kama una kila kitu huna amani, wewe ni maskini tu. Utajiri wa kwanza ni amani. Mungu anasema nawazia mema na ninachokuwazia ni cha amani. Mungu akawape amani katika jina la Yesu. Mungu akalete amani kwenye familia zetu. Mungu akalete amani kwenye ofisi. Mungu akalete amani kwenye kazi. Mungu akalete amani. Hem, sema amani.
Amani.
Kwenye jumuiya Mungu alete amani. Kwenye maeneo mbalimbali Mungu alete amani. Mungu akupe amani, maana amani ndio utajiri mkuu kuliko utajiri wote. Na chochote kilichokuondolea amani kitafute pa kutokea. Ni mawazo ya amani,
wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini, uhakika wa maisha ya baadaye. Kinachowatesa watu ni uhakika wa maisha ya baadaye, ni uhakika wa kesho. Nitajenga wapi? Nitaolewa na nani? Nitamuoa nani? Nitamalizaje kazi? Nitastafu kivipi? Hemsema maisha ya baadaye. Na kuomba kuanzia leo, kwa baada ya misa hii upate tumaini la milele, upate tumaini lililo kuu katika jina la Yesu. Wala usipoteze tumaini. Mwambie mwenzako usipoteze tumaini. Mwambie usipoteze tumaini. Hata kama limekuwa mbaya, usipoteze tumaini. Kwa jina la nani? Inua mkono, sema sitapoteza tumaini. Sema sitapoteza tumaini. Sitapoteza tumaini. Hata kama umechemka, Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Hata kama hali ni mbaya, Mungu atakuinua. Na Ayubu amesema 22:29. Ayubu 22:29 amesema pale, usipoteze tumaini, acha kuwaza mabaya, acha kukata tamaa, acha kuona haiwezekani. Mimi nakwambia inawezekana. Hakuna kisichowezekana msalabani. Hakuna kisichowezekana madhabahuni kwa Mungu. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu wa Israeli. Kimekushinda wewe, hakitamshinda Yesu.
Kimekuchanganya wewe, hakitamchanganya Yesu. Akasemaje kaka? 22:9.
Ayubu 22:29.
Akasemaje?
Hapo atakapokuangusha utasema
Hapo watakapokuangusha utasema
kuna kuinuka tena.
mai Mungu. Soma tena kaka, soma tena.
Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena.
Ehe. Rudia na mara ya tatu, kuna mtu anatakiwa asikilize pale alipo. Ndio.
Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena.
Ehe. Utasema. Na mimi nawaambia leo mnainuka tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Leo mnainuka tena, maana madhabahu ya Mungu inajengwa tena, madhabahu ya Mungu inaimarishwa tena, na nyie mkainuke tena, watoto wako wakainuke tena, kielimu uinuke tena, kiuchumi uinuke tena, kimawazo uinuke tena, kifikra uinuke tena, kiuchumi kainuke tena, kiutendaji kainuke tena, yaliyonyakufa yakanyanyuke tena.
Mm. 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 Mm.
Hapo atakapokuangusha, haijalishi walikuangushia wapi, utainuka tena. Na leo ng'ang'ana uinuke tena. Leo ng'ang'ana uinuke tena. Madhabahu ya Mungu haitajengwa bure. Sema nainuka tena. Mtikise mwenzako, mwambie leo nainuka tena. Hebu mtikise mwambie nainuka tena. Mwambie nainuka tena wewe. Mwambie nainuka tena. Mwambie nainuka tena. Nainuka tena. Nainuka tena. Kisasa mkainuke tena. Dodoma inuke tena. Tanzania inuke tena. Familia inuke tena. Ukoo wako inuke tena. Hiyo afya inuke tena. Maisha inuke tena. Hayo uliyoyafanya yainuke tena.
Mm. Tena, yes.
Wakikwambia Tanzania, waambie uwezo ninao, sababu ninazo, nguvu ninayo na mamlaka yapo.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Unayatolea wapi? Kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani.
Mm. Yes. Mm.
Hakuna kilichoko juu yako, hakuna chenye uwezo juu yako.
Mm. Mm.
Oh, katika viumbe vyote vilivyoumbwa, binadamu ameumbika kuliko viumbe vyote.
Mm. Yes.
Baada ya Mungu, anayefuata kwa mamlaka ni binadamu.
Mm. Yes.
Naeleweka? Naongea madudu. Baada ya Mungu namba 2 ni wewe.
Mm.
Malaika wanakuja baadaye.
Mm.
Ndio maana wewe una malaika mlinzi. Unanikodolea macho? Nasema hivi, sema ehe.
Mm-hmm.
Baada ya Mungu namba 2 kimamlaka ni wewe. Malaika wanakuja nyuma yako. Shetani na vinyamkera viko kule mwisho, ni vijidudu. Unakuja kutishwa na pepo, mchawi, kitu gani? Kidudu mtu. Leo tutavikanyaga in the name of Jesus Christ. Leo vikanyagwe, leo vikanyagwe, leo vikanyagwe. Wangapi nasema vikanyagwe?
Yes.
Vikanyagwe. Hebu sema vikanyagwe.
Mm. Vikanyagwe.
Sema vikanyagwe.
Vikanyagwe.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Uko tayari?
Mm.
Baada ya Mungu ni nani?
Mimi.
Baada ya Mungu ni nani?
Mimi.
Ndio maana una bodyguard anaitwa nani eti? Anayelindwa na anayelinda nani kiboko? Kama wewe unalindwa na malaika, unatishwa na pepo. Mwambie mwenzako ni akili zako umeazima kwa jirani. Unatishwa na watesi wewe. Unatishwa na TH. Leo vikanyagwe katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema havitanyanyuka. Hebu sema havitanyanyuka. Haya haya, tikisa mkono wako. Sema havitanyanyuka. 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 Kwa msaada wa nani eti? Ndio maana Zaburi ya 8 aya 4 mpaka ya 6 anasema mtu ni nani atumkumbuke? Binadamu ni nani atumwangalie? Maana umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Yaani bado kidogo ungekuwa Mungu. Nisaidie sema si useme utaki umbea. Sema tena mtu ni nani atumkumbuke? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Hakuna kilichoko juu yako. Vyote viko chini ya miguu yako. Vyote viko chini ya miguu yako. Hakuna kinyamkera, hakuna chanani.
Mm.
Vyote viko chini ya miguu.
Yep.
Utamiliki na kutawala.
Amen.
Madhabahu ya Mungu inakuja tumiliki na kutawale.
Mm.
Sema amina tena. Hebu sema tunaweza. Kama namba 2 ni wewe, asikutishe mtu. Vingine vyote Mungu alitamka vikatokea, lakini binadamu aliumbwa, alifinyanga, alitengeneza. Sema amina. Mwangalie mwenzako, umeumbwa kwa namna ya ajabu eti. Mwambie uko super mama. Mwambie uko super baba. Hata kama walikuambia sura yako ni kama trekta, kabambe leo nakwambia wewe ni chuma katika jina la Yesu Kristo. Hata kama walikuambia ukitembea hujulikani unaenda au unarudi, mimi nakwambia vile ulivyo wewe ni wa thamani wa pekee kabisa. Hata kama walikuambia umeisha, hata kama walikuambia wewe ni namba moja, pamoja na namba moja yako Mungu anakupenda hivyo hivyo. Pamoja na alia, asikutishe mtu. Hata kama walisema hiyo miguu ni spoku, ni wao wamesema, lakini Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu, tena ya heshima ambayo haina mfano. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu.
Hao ni wazee wenzangu, zilipendwa. Hebu sema zilipendwa. Katika viumbe vyote
Umbwa binadamu kaumbika kuliko vyote.
alipewa masikio na macho ya kuona na akili ya kujua mema. Twende, alipewa masikio na macho na akili ya
Ya kuona kujua mema mabaya.
Hehe. Miguu ya tembea, mikono yafanya kazi, chakula cha kupika nipate kutembea. Katika twende, katika viumbe
Binadamu.
Sema amina. Mwambie mwenzako nimeumbwa, usinitishe, na leo makuu yatatokea. Mwambie leo Yesu anakuja. Mwambie leo nasema na madhabahu inajengwa. Sema amina. Wangapi wako tayari kwa misa takatifu? Are you serious? Kweli kabisa. Popote unapofuatilia, fuatilia kwa makini. Misa leo ni ya kihistoria, itafanya maajabu kwako na ndani yako. Usiende mwenyewe, beba familia yako, beba kizazi chako, hata ambao hawako hapa, oh, utataja majina yao. Hata kama wako mbali, hakuna umbali katika sala. Yale ambayo yamekushinda wewe leo yapeleke kwa mzee mwenyewe. Yale yaliyokuchanganya wewe yapeleke kwa dadi mwenyewe. Sema amina. Karibu MC.